Mmependeza wenyewe.
Kama kawaida yetu, sisi ndo wananchi. Watu wamedandia gari la Mbagala.
Sema wewe mwananchi.
Aseme
Sema wewe mwananchi.
Sisi wananchi.
na huyu
Kwani kuna mtu ambaye sio mwananchi Tanzania hii?
Mi Simba.
Eh?
wewe
Mi Simba.
Naomba nimuulize swali. Wewe ni mheshimiwa mbunge, unaomba kula, piga kampeni.
Kampeni.
kampeni,
Mi ni Simba.
Piga kampeni, unaomba kula.
Kula ya nini? Mi Simba.
Wewe unataka kuwa mbunge?
Mimi sio mwananchi.
Wewe unataka kuwa mbunge?
Mimi sio mwananchi.
baba na mwana, muona pira mtani kaanza kwa dozi 5-0.
Ndio. Da, nimeliona. Yaani ile dozi kwanza limenistua. Yaani limenistua kiasi kwamba si viongozi ni washauri nini tena jamani msimu huu. Da. Wama bwana, unaweza kukuta hii Yanga hii ikawa ndo Yanga bora kuliko ile ya Mayele.
Kumbe na wewe umekubali kazi.
Eh bwana. Kwanza hii Yanga hii hawamtegemei mchezaji kama Konkoni. Kila mtu ana sio nisemaje. Bwana.
Yaani mpaka beki anafunga.
Sijui.
Yaani ameanza beki, kaja namba 10, kaja namba 8, kaja namba 10 tena, alafu akaja kamalizia na namba 9.
Tumwachie Mungu tu. Tumwachie Mungu.
Sasa tumwachie Mungu hapo vipi? Yaani umekata tamaa kwa mtani anakuwa bingwa tena, anatetea ubingwa wake.
Yaani ndio maana kwa nini nakwambia tumwachie Mungu? Yaani kwa msimu huu Mungu ndo atakayeamua bingwa ni nani. Yaani kwa msimu huu. Kwa sababu mimi nilichokuwa nakitegemea leo na nilichokutana nacho ni vitu vya ajabu kabisa.
Wewe ulitegemea nini na umekutana na kipi?
Leo nilitegemea kwamba atashinda goli moja au mbili ili nijiangalie mizani kwamba kweli msimu huu sasa 5.
Imeleta picha gani kwako?
Itamfanya hata Mo anastuka huko.
Alafu ukiangalia sasa mechi inayokuja tunakutana na JKT. Walinzi wale. Sasa watakuwa wameacha virungu, watakuwa wamekuja mikono mitupu. Kitakachokuja kuwatokea, utakuja uwanjani?
Mimi nachoweza kushauri tu bodi ya ligi. Huku Chamazi huku wasilete timu haki ya Mungu tena.
Kwa nini sasa?
We kipondo hiki.
Wewe baba na mwana, yani leo umekata tamaa kabisa.
Bwana, mimi sikufichi bwana. Kwa nilichokutana nacho leo mimi bwana nasema tumwachie Mungu tu atakayeamua bingwa ni nani.
Kwa hiyo uamini kikosi chako. Mbona wenzako wanajiamini na kila mmoja? Wewe vipi kwani upande wako?
Sio kwamba siamini kikosi changu, naamini, lakini unajua bora uanze na 2, katikati unapiga 5. Sasa mwanzo unapiga 5.
Imekutisha.
Imenitisha. Imenitisha. Sisi tulianza na 4-2, tukaruhusu kidogo, tukaja na 2, sasa da 5, maana mechi ijayo 5 inakuwa 10. Hatuongozi ligi sasa hapo.
Eh? Mtongoza tena.
Sasa goli 10 kwa 6 wewe uone.
Kwa hiyo ina
Inakupa wasiwasi?
Inanipa wasiwasi.
maana ndio maana mnaomba mcheze na KMC ili muendelee kuongoza ligi. Na Coast, mcheze na Coast.
Sisi hapana, sisi tumeomba tucheze na Coast kwa sababu mwezi wa 10 tuna mashindano makubwa makubwa. Unajua wewe upo. Kwa hiyo tulikuwa tuna muda zaidi.
Sasa basi niombe kitu kimoja, kawaambie viongozi wako kwamba kuliko tucheze na Coast, tuombe mechi na Yanga.
Hii ya 5.
Sasa kwani
Kwa sasa hivi hatutaki kukutana na wewe mpaka tujipange kidogo.
Kwa hiyo mnataka mjipange kwanza. Kwa sasa hivi mko tayari, mkikutana na Yanga kwa sasa hivi mtakula kama ngapi?
Hata tukutana na Yanga sasa hivi najua wana hasira watalipiza ile ya Tanga ngao jamii. Unaweza kala hata 6. Kwa hiyo mimi naamini mkae kidogo. Tuvumiliane, tuvumiliane, tutakuja. Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwamba bado kwenu hamko sawa bado?
Bado.
Hamko sawa eneo gani? Eneo gani?
Sisi kitu kinachotusumbua ni kwenye ushambuliaji. Robertinho kuna vitu anafeli kidogo na hivyo vitu vitamgharimu. Mimi namshauri tu Robertinho aendelee kusurvive Tanzania. Moses Phiri asimweke benchi, amwanzishe. Kwa sababu Moses Phiri timu yoyote hapa Tanzania anacheza. Yaani timu yoyote anacheza. Yeah.
Kwa hiyo unataka umuone akiwa anaanza kila siku.
Yaani mimi nataka yani akiumia basi najua ameumia, ila sio kama akiwa ni mzima. Yeah.
Yaani leo umekata tamaa kabisa kuona Yanga kashusha kipigo 5-0, unaanza sasa.
Najua unajua tunaishi wapi. Tabata mpaka huku ni mbali. Matokeo nilikuwa nataka sio haya, lakini sasa nilichokutana nacho Inabidi nikipokee. Msimu huu Mungu tu shahidi.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni pale nafasi pale juu ulipokaa umekaa danger zone.
Sasa nikipiga hesabu unacheza nani tena?
Na JKT Jumanne.
JKT Jumanne hiyo. 5 tena 10.
Kwa hiyo naamini kwamba Yanga anakwenda kumpiga JKT 5.
Sasa kuna timu sasa, yani ukitoa Simba, ukitoa Yanga, ukitoa ukitoa timu tatu hizo.
Huyu anaogopa kwa sababu gani?
Hamna.
Anajua kabisa kwamba tutakapokutana nao hakuna penalti, ni dakika 90 mpira umeisha. Ndio maana naogopa. Anajua kabisa ndani ya dakika 90 tukisha kwa tumekula, hata tukitoka sare hakuna penalti. Pale hakuna ngao ya jamii, hakuna ile saa ya ukutani. Yaani pale ni ushindi pointi 3. Yaani huyu atakachokutana nacho, kwa sababu KMC kadandia, yani kadandia msafara ambao sio wa kwake. Ule ulikuwa ni mtego wa mtu mwingine. Kosa ambao ulikuwa ni wa ndugu yangu hapa.
Ambao ulikuwa ni wa nani? Wa Simba.
Kwa sababu yani ujue yule msemaji wa KMC aliomba kutane na Yanga mwanzo wakamtimua kwa sababu alisema utatuletea zahama.
Hamna bwana, akapata kazi kwingine.
Kapata kazi kwingine wapi?
Changamoto mpya.
Kapata kazi kwingine, unamsikia wapi?
Ah, yupo pwani huko.
Sasa Pwani kwenye timu gani? Pwani kuna timu? Niambie, Pwani kuna timu?
Ah, sio kwenye timu sasa, mambo haya ya michezo.
Pwani kule kuna mambo mawili. Pwani kule kuna mambo mawili. Kuna ulimaji wa viazi, alafu na kuna minani ya korosho kule, kwa sababu wale wapo kama watu wa Mtwara. Kwa hiyo kama ameenda kwa ajili ya shughuli hizo mbili, mojawapo yeye ndo anafanya sawa, lakini sio kwenye mpira. Kwa sababu ukisema kwamba Pwani Ruvu Shooting kashuka, yani sio kusema kwamba huyu Mfipa mwenzangu si wa Fipa kutoka Sumbawanga.
Bwana.
Kwa hiyo tunajuana. Yani huyu ni mdogo wangu.
Kwamba mbona kama unakataa hivi? Wewe sio Mfipa?
Samahani kidogo. Wewe umetoka Sumbawanga sehemu gani?
Da, umesikia sasa?
Matai.
Matai. Mimi ni mtu wa Ikozi, Sumbawanga.
Tumekutana
Kwa mmekutana na ndugu yako.
Kabisa kabisa.
ndugu.
Wewe shabiki wa timu gani? Maana hujavaa jezi.
Wa Yanga.
Ah, wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo ndo mmempiga KMC chuma 5 nyinyi.
Amekula 5 bila ubishi na amekubali.
Ila
Hata mwenzetu hapa naye kakubali. Ushikaji wake ni mbishi lakini leo umekubali.
huyu ni mdogo wangu kabisa. Huyu hapa amekubali kwa sababu gani? Kwa nini amekuwa shabiki wa Simba? Alivyokuja mjini alikuwa hana makazi ya kukaa. Kwa hiyo sasa kuna sehemu alikuwa ameomba hifadhi. Sasa yule kulikuwa kuna mashabiki wa Simba, yeye alikuwa anashabikia Yanga. Baada ya kuona hivyo akasema kwamba bwana, kama una nani tutakutoa hapa, tutakutimua.
Eti kweli?
Kwa hiyo ndo akahamia huko.
Da, sio kweli lakini lazima nikubali kwa sababu umeona sasa.
Ah, vwangi kweli, vwangi kweli. Vwangi kweli kabisa.
Umeona mambo hapa.
Awe landa.
Awe landa. Hapo tuko nyumbani.
Sasa bwana.
Vipi?
Wa kuifya amekwambia uongo.
Sio kwenu?
Eh?
Da, wote hawa bwana ni familia. Familia. Ya, ni familia. Tunashukuru Mungu tuko Dar es Salaam tunapambana. Lakini yote kwa yote msimu mimi ni bingwa. Mimi
Mpaka
Msimu umetengua kauli yako kusema kwamba tuombe Mungu.
mpaka sasa hivi mimi bingwa.
Si ndio ulisema wewe?
baba mwana.
Bingwa wa Alikiba. Bingwa wa Alikiba.
Ni sawa. Kwani imeandikwaje hapo?
Bingwa sawa, imeandikwa nani Kiba. Sawa, yuko ni bingwa wa Alikiba.
Lakini wewe unamwambiaje?
Huyu hapa amekaa siti ambayo sio yake. Yaani Jumanne anarudi nafasi ya 6. Kwa sababu Azam anacheza tarehe 28. Ushaelewa? Mimi nacheza tarehe 29. Kwa Azam anashinda mechi zake, huyu anamshusha pale. Mimi nakuja kucheza na washusha wote. Kwa mimi namba 1, Azam namba 2, huyu nafasi ya 3.
Baba mwana vipi?
Da, namwachia Mungu.
Sawa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa Muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.